Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tukumbuke mara kwa mara mauti. Kila mmoja katika sisi akumbuke mauti, asighafilike na mauti. Hili jambo la kukumbuka mara kwa mara mauti linasaidia taajilu tauba, kuharakisha tauba kwa sisi wenye madhambi. Tuharakishe tauba kwa sababu hatujui siku yetu ni ipi. Lakini pia kukumbuka mauti mara kwa mara kunasababisha qanaatul qalb, kukinai moyo wako na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kukumbuka mauti kunasababisha nashatun fil ibada, uchangamfu katika ibada. Unakuwa mchangamfu katika ibada kila unapokumbuka kwamba kuna mauti, kuna siku yako utakwenda kuzikwa. Lakini ndugu zangu, kusahau mauti hii ina sababu nyingi ambayo inasababisha na madhara mengi yanayosababishwa na kusahau mauti. Moja katika madhara hayo, taakhiru tauba, kuchelewesha kutubia na madhambi tulionayo. Ikiwa tunasahau mauti, tutachelewesha kutubia na tunakufa, pengine tunakufa la qaddar Allah, na mtu hajatubia na madhambi yake. Lakini pia kusahau mauti kunasababisha tarku ridha bil kafaf, kutoridhia kile kichache alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu pia alkasal fil ibada, uvivu katika kufanya ibada, sababu yake ni kusahau mauti. Mtu anasahau mauti mpaka anafanya uvivu katika kufanya mambo ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tukumbuke mauti mara kwa mara. Wangapi walikuwa wazima? Kam min sahihin mata min ghairi illa, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wa man asha alfan au alfain fa innahu la budda min yawmin yasiru ila al-qabri. Wangapi walikuwa wazima hawana maradhi, wakaondoka wakafariki bila maradhi yoyote? Wangapi walikuwa wagonjwa wakaishi muda mrefu? Kam min sahihin mata min ghairi illa, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wa man asha alfan au alfaini fa innahu la budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Anayeishi miaka 1000, miaka 2000, lazima kuna siku atakwenda kaburini. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya dunia ni maisha ya udanganyifu. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib, wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun.